Ningeomba wale mapadri ambao wamekuja pia wajiungie huku mbele, tusali kwa pamoja. Tumewaombea wa ndugu zetu Prosper na Innocent. Karibuni huku mbele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. E Mungu Mwenyezi, tunawaombea ndugu zetu Honest Ngowi na Innocent Mulingo waliopumzika katika amani yako, uweze kuwarehemu na kuwaingiza katika ufalme wako wa milele, e Bwana. Tunaziombea familia zao, hasa wake zao Bahati na Sara, uweze kuwafariji, kuwatia nguvu na upokee msiba huu kwa moyo wa matumaini, e Bwana. Tunaombea wafanyakazi, wanataaluma pamoja na wanafunzi, wape ushujaa waweze kuchukua tunu njema walizoziona na kujifunza kutoka wapendwa wetu hawa, na waweze kuziendeleza kwa faida ya taifa letu, e Bwana. Tunajiombea sisi wenyewe ambao wote tu wasafiri hapa duniani, tuweze kujiandaa kwa kifo chema na hivyo tuweze kupokelewa kwako mbinguni, e Bwana. Tunaombea marehemu wote, hasa wale tuliowapenda kwa namna ya pekee na wasio na waombezi, uweze kuwapokea katika ufalme wako, e Bwana. E Mungu Mwenyezi, ndugu yetu Honest na Innocent walikiri mateso, kifo na ufufuko wa mwanao kwa ubatizo wao. Lile tumaini la uzima wa milele waliokuwa wanatumainia, twaomba kwa rehema yako waweze kuwajalia hivyo siku moja huko mbinguni uweze kuungana nao katika uzima wa milele. Naomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Kaombe kwa kuongoza ibada, na sasa naomba kumkaribisha Mchungaji Anasia Msangi aweze kutupitisha katika ibada nyingine. Karibu mchungaji.
Wapendwa waombolezaji wote, viongozi wetu, wanamzumbe wote na wote ambao tunaungwa na wapendwa wetu waliotangulia mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana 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 kwa ajili ya wapendwa wetu ambao wametangulia. Nitangulize maneno machache kabla ya kuomba. Ndugu zangu wapenzi, tunamshukuru Mungu ambaye anatupa zawadi ya uhai katika ulimwengu huu. Na tunasoma katika sura ya 13 mstari wa 14 akisema, hapa hatuna mji udumuo bali twautafuta ule ujao. Na Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Anasema anachanua kama ua kisha hukatwa, na hata hivyo siku zake za kuishi duniani zimejaa taabu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hawa viumbe ambao alitupa. Ametupa watu wazuri sana, Prosper na Honest na Innocent, ambao kwa kweli wameacha alama zinazoishi katika ulimwengu huu. Na katika nchi yetu ya Tanzania tumepata baraka kubwa ya kuishi na mtumishi huyu wa Mungu Ngowi, ambaye amekaa katikati yetu na kuleta impact kubwa katika taifa hili la Tanzania. Ndio maana wote tumekusanyika mahali hapa. Lakini Innocent, pamoja na kuwa kijana mdogo, sisi ambaye tuliishi naye, amekuwa baraka mno katikati ya maisha. Sasa tunapoketi mahali hapa tukitafakari habari ya kuitwa kwao, naomba tuone kwamba ni wakati wa kujitafakari kila mmoja kwa namna yake, kwa sababu waliondoka pasipo kujua. Ilikuwa safari ya kwenda Morogoro kikazi. Sasa sijui mimi nikiitwa nitaitwa katika hali ya namna gani, ama wewe katika hali ya namna gani. Ila kinachoonekana ni kwamba saa nisiyoijua, majira nisiyoyadhani, ndipo nitakapoitwa kurudi nyumbani nilikotoka. Inawezekana utakuwa unajiandaa kwa mitihani, inawezekana ni lecturer utakuwa unaandaa lecture yako ya siku hiyo, inawezekana ni mzazi utakuwa unaandaa kwenda kulipa ada, ni daktari utakuwa unaandaa kwenda kufanya upasuaji. Kama wenzetu walipokuwa safarini, hakuna aliyejua. Wamama hao wazuri ambao waume zao wameondoka waliagwa vizuri nyumbani. Inawezekana alimhagi akamkiss, akamwambia hani, tutaonana baada ya muda mfupi, kikao ni kifupi tu ninarudi. Lakini wamejikuta wako ulimwengu mwingine, hawapo tena. Ndivyo itakavyokuwa kwetu pia. Kifo hakina hodi, hakina taarifa, kinakuja majira yoyote, wakati wowote. Hivyo ndugu zangu, niombe tuchukue somo, tujiandae. Mahali ulipofanya unachokifanya kana kwamba utakuwepo kesho. Ngowi ni mfano wa kuigwa, mtu hodari shupavu aliyekimbia huku na kule kuwekeza taaluma aliyokuwa nayo, kuona ya kwamba anawekeza katika jamii ya Kitanzania na hata wasio wa Tanzania pia waweze kupokea kile ambacho Mungu aliweka ndani yake. Lakini dereva wake Innocent kule kanisani kwetu, mimi ni mchungaji wake, alikuwa hivyo hivyo, kijana hodari mashuhuri, kiongozi. Walikimbizana kuhakikisha kwamba wanatumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yao kuleta impact na kuacha alama. Hawakujua wataondoka wakati huu, lakini wameondoka wakiwa wameacha alama. Hebu jiulize wewe, ukiitwa leo, ukiitwa kesho, kesho kutwa ama mwakani, maana hakuna anayejua saa yake. Unakwendaje? Unaacha nini kinachoishi katika ulimwengu ambao umepewa na Mungu? Wapendwa wangu, tupo kwa kusudi katika ulimwengu huu. Hakuna ambaye yupo kwa bahati mbaya. Wote tumekuja kwa kusudi maalum la kimungu. Mwanamke, mwanaume, kijana, mtu mzima, simama kwa ushupavu, kwa juhudi, utumike kwa juhudi. Wale ambao Mungu ametupa fursa na nafasi mbalimbali kulitumikia taifa katika nyanja mbalimbali za uongozi ama utumishi, hebu tumika kwa uaminifu na kwa uadilifu, ukihakikisha kwamba utumishi wako unalenga kile ambacho kinatakiwa kifikiwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na hata wanafunzi ambao mko vyuoni, someni kwa bidii.
Someni kwa bidii ili kuliendea lile lengo ambalo kwalo Mungu amekuleta katika ulimwengu huu. Niseme kwa dada zangu wapenzi ambao mmeachwa wajane, lakini pia Mama Ngowi na watoto, ndugu zangu wapenzi katika Yesu Kristo, Mungu anawapenda, hajawaacha bado, anaendelea kuwa pamoja nanyi. Katika Zaburi ile ya 32 mstari wa 8 amesema atakufundisha, atakuelekeza njia utakayoendea, namna ya kuishi katika maisha mapya, ya kuwa mjane, ya kuwa mama peke yako bila mume wako, ukiwa peke yako. Mungu anahakikisha kwamba atakushika mkono. Na wale ambao tumeguswa kwa namna moja ama nyingine, tusitetereke, tuangalie Mungu ambaye anaanzisha maisha na kumaliza maisha, naye ataendelea kututuliza katika kipindi hiki kigumu. Niombe tusimame tupate kuomba pamoja. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, watoto wako tumekusanyika mahali hapa kwa huzuni, kwa namna isivyokuwa ya kawaida, kwa sababu katikati yetu wametwaliwa wapendwa wetu Prosper na Innocent, ambao Baba tuliwapenda sana, ambao Mungu amewekeza mambo katika maisha yetu, ambao Mungu alikuwa vielelezo tuliweza kuiga kutoka kwao, lakini majira na nyakati zilizofaa mbele yako Bwana umewaita kurudi nyumbani. Tunakushukuru, tunasema asante, asante kwa hili. Ninakusihi Mungu ukaangalie watoto wako wa Mzumbe ambao wameumia sana na ambao walimtumaini na kumtegemea mtu huyu kufanya mambo mbalimbali pale chuoni. Baba, ninakusihi uwasaidie na kuwatuliza mioyo yao. Amani itokayo kwako ikapate kuwafunika Baba, wafunikwe na wewe, faraja yako iwe juu yao. Angalia mabinti hao wajane, tunaomba uwashike na kuwakumbatia Mfalme, walinde na kuwatunza katika ulimwengu mpya, maisha mapya, ukurasa mpya ambao unafunguliwa kwao. Waendelee kukutumaini na kutegemea wewe milele yote, Mfalme. Baba mwema na wa haki, tazama tutakuwa na zoezi la kuaga miili ya wapendwa wetu hawa. Ninaomba faraja yako iliyo nyingi mno iwe ndani ya kila nafsi na kila moyo ulioko hapa, maana hakuna anayejua mwenzie namna alivyoumia isipokuwa ni wewe. Watulize watoto wako kwa faraja ya neno lako Mungu, watulie katika wewe, asiwepo atakayezimia, asiwepo atakayedondoka. Waendelee kukuangalia huku wakijua ya kwamba kama wapendwa wetu walivyolala, iko na saa ya kulala kwao. Ninakushukuru pia kwa ajili ya safari za kuelekea mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kulaza miili ya wapendwa wetu, safari ya Innocent ambayo inaanza leo na safari ya mpendwa wetu Ngowi itakayoanza kesho. Bwana, tunawakabidhi wasafiri wote mikononi mwako na vyombo vyote vya usafiri, walinde na kuwatunza, utangulie mbele yao, ukitegua mitego ya kila aina. Bwana, wasafiri katika mikono yako, tufike salama na kuilaza miili ya wapendwa wetu na kurudi tena salama. Tunakataa roho za magonjwa ya utesi, magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya maambukizo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, ninawapatanisha wote na mazingira na hali ya hewa na vyakula, wote tuwe salama, hatimaye turudi tena na Mzumbe iendelee vyema na familia ziendelee vyema na watu wako waendelee kukutukuza. Katika utukufu wa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Mungu awabariki, awalinde na kuwatunza na kuwatuliza na kuwafariji mioyo yenu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Asante, tuketi.
Tunashukuru sana sana Mchungaji Kanasia kwa neno lako jema la faraja na matumaini. Natumai faraja na matumaini hayo yatakuwa na tija na kuwezesha wafiwa na waombolezaji wote wabaki kwa amani na matumaini.